Msanii Aslay pamoja na Dogo Janja ni miongoni mwa wasanii ambao wapo Arusha na wamekutana leo kwa ajili ya kujiandaa kama vijana kwa ajili ya kufanya show Arusha, kwa sababu tunafahamu sasa hivi wasanii wengi wanazunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya show, lakini mara nyingi hatujawahi kuwaona wakiwa wako pamoja na wakiwa wanafanya show kwa pamoja. Pia waliulizwa kuhusiana na issue ya collabo ya pamoja, kwa sababu hatujawahi kuona ngoma ya Dogo Janja pamoja na Aslay.
Mimi najisikia vizuri kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuja Arusha, pia ni nyumbani kwa sababu kuna mashabiki zangu na napata nafasi sana kuitwa huku kuja kufanya kazi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nyumbani, naweza nikasema kwa najisikia. Kwa sababu mpaka tumeitwa huko ina maana tumekuja kwa sababu ya burudani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na mashabiki zetu waliokuwa Arusha, basi wategemee kitu kizuri tu kutoka kwa Aslay na Dogo Janja siku ya leo. Atakosa vitu vizuri tu. Kama tulivyosema kuna vitu vizuri ambavyo tumewaandalia watu wa Arusha. Kwa hiyo mtu atakayekosa siku ya leo basi amekosa vitu vizuri. Lolote linawezekana, lakini mimi naweza tukasema tuseme chochote sasa hivi. Hizo vingine surprise kama kusema. Kwa hiyo baadaye watu waje tu kwa wingi. Mimi nafikiri miezi miwili nyuma nafikiri nilikuja Arusha. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vile vitatu ambavyo naweza nikasema ni vipi ambavyo siwezi kuvisema, na maana nikasema vitu vingi wataviona baadaye.
Kwa Royal Momos kwa sababu pia ni uzinduzi wa hapa, ni grand opening nadhani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa wakazi wa JR. Unajua hii barabara hii ni kubwa sana, na huku burudani zilimisi sana, kwa sababu unakumbuka mara ya mwisho kulikuwa kuna club tu pale juu, lakini upande huu wa huku nadhani tulikuwa tumenyimwa sana burudani. Kwa hiyo tuwashukuru Royal Momos, naamini wakazi wa huku wataenjoy sana na wakazi wa sehemu mbalimbali Arusha. Nadhani wameweza kuheshimisha huu mtaa, kwa sababu watu wanaona soko sijui nini, lakini burudani sasa hivi itakuwa inapatikana hapa.
Kwanza tumekaribishwa na vyakula vizuri, vyakula vya Kiafrika kitu cha kwanza, na ndo kitu kikubwa nafikiri Royal Momos ambavyo wanavifanya hapa ni vyakula vya Kiafrika, wanatangaza utamaduni wetu na baadhi ya vitu vizuri. Nyenye mmekuja hapa mmeona baadhi ya hata mazingira yaliyopo. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga. Mimi imenivutia hii sehemu kwanza kwa sababu nakujaga Arusha lakini sijawahi kufika sehemu kama hii, na nimekutana na vitu tofauti tofauti kama nilivyokuambia kwa vyakula vya Kiafrika. Sababu hapa unakuta hadi ugali wa muhogo kiasi kwamba sidhani kama Arusha watu wanakulaga ugali wa muhogo, lakini hapa huko. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vimenivutia hapa Royal Momos.
Swala langu mimi ni burudani na watu wa enjoy. Mtu anapotoa hela yake aondoke roho yake imeridhika. Nadhani hilo ndo kusudio zuri zaidi kwangu. Kwa hiyo kikubwa ni burudani.
Kwa majina naitwa Elizabeth Ayo. Mimi ni consultant na event planner wa Royal Momos. Nimekubali kufanya kazi na Royal Momos kuleta professional yangu kwa sababu nimeona ni brand kubwa na kitu anachotaka kukifanya Royal Momos, mkurugenzi wetu Richard na Mrs. Richard, ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Wanataka kufanya food tourism ambayo it was my idea kwamba nije kupata mfanyabiashara mkubwa Arusha ambaye atataka kuimplement food tourism. Niliweza kukaa na Royal Momos tukaongea vizuri sana na nikaona this is the best place for me kuweza kuweka input zangu na kuwa consultant wa hii kampuni kwa sababu inategemea kufanya food tourism nchi nzima. Kwa brand ya Royal Momos itakuwa nchi nzima Tanzania, kama watu wanavyoona KFC, wanavyoona McDonald's, ina maana Royal Momos itakuwa Arusha, itafuatiwa na Mwanza, itafuatiwa Dodoma na mikoa mingine kutokana na plani za kampuni. Kwa hiyo tuliona utalii wa chakula hauwezi kufanywa bila burudani. Nikaona wadogo zangu hapa wasikosekane kuwepo hapa. Kama kawaida, najua mtu yote akisikia anakula chakula anamuona Aslay, anamuona Dogo Janja, lazima afurahie. Kwa hiyo tukaona food tourism haiwezi kwenda bila burudani. Kwa utalii wa chakula unaendana na utalii wa burudani. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri ni shauri kampuni iweze kuinvite wasanii wakubwa kama hawa. Karibuni sana Arusha.
Sasa.
Royal Momos itakuwa inawapatia chakula ambacho hakitapatikana sehemu yoyote. Baada ya uzinduzi wa siku ya leo, tunategemea kutakuwa na vyakula zaidi ya 50. Mtalii wa kutoka nchi yoyote, mzao wa kutoka mkoa wowote, ukija hapa Msukuma utakula ugali na samaki utakuta. Mtu wa kutoka sehemu nyingine zozote, umetoka Pwani, Dar es Salaam, utakutana na vyakula vya kutoka huko. Ukitoka Kigoma utakuta kibua hapa. Sijui mnafahamu kibua?
Makete vipi? Iringa.